Nimechoka.
Umechoka?
Ndio.
Yaani hii adhabu ambayo tumepewa ni adhabu kubwa sana.
Sio ngumu peke yake dada. Afu kubwa, afu kila siku inavyozidi kwenda ndio kila siku tunavyozidi kuteseka huko.
Sasa tutafanyaje? Ndio mkuu ndo kashatupa adhabu hii. Tukubaliane tu na hali.
Mimi nina wazo.
Wazo gani hilo dada?
Kuna mti mmoja ndani ya huu msitu una tunda, ila hilo tunda unatakiwa ule na mwanaume. Ukisha kula na mwanaume, adhabu inakuwa imeisha.
Ha?
Tena unakuwa mkubwa kuliko hata yule mkuu wetu.
Dada,
mti gani?
Wadogo zangu, tumbo limenishika hapa, ngoja nikajisaidie hapo.
Wewe tena.
Sawa, nenda lakini uwahi kurudi.
Huo mti mti gani?
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kuvuja nazi njia panda eh, ana mapenzi ya uganga eh, wanaodanga na baba eh, wanaotoka na mama eh.
Kaka, habari yako? Kaka, habari yako? Kwani wewe bubu? Abebeba. Abababa. Abababa.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kuvuja nazi njia panda eh, ana mapenzi ya uganga eh, wanaodanga na baba eh, wanaotoka na mama eh.
No, mti upo angani, au unaangalia angani, mtangaeni miti inaota angani.
Wewe huwezi kujua. Labda katikati ya hapa tulipo upo.
Wewe unaujua huo mti? Ndio mwenyewe ndo umekuja kuambiwa sasa hivi tu hapa kuna mti. Alafu nataka kusema hapa katikati yetu kweli hapa poli hili. Mti gani?
Basi dada.
Natamani ningekuwa napajua kwenye huo mti niende.
Sio pale.
Sio ule bwana.
Wadogo zangu, tuondokeni.
Sasa mbona hujatumalizia kuhusu habari za miti?
Nyie twendeni huko mbele nitawaambia.
Kwa hiyo mti ndio uko mbele?
Nyie twendeni.
Kweli dada?
Kweli, kwani hamniamini?
Twende.
Yaliyoanza yote ya
Be, si ungetuambia tu, ungetupa maelekezo tukitoka basi tuende moja kwa moja.
Yote ya masile kubuja na njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama
Wadogo zangu, njooni niwaambie kitu.
Kitu gani so?
Tuambie.
Wakati nimeenda kujisaidia kule, nawaambieni nimekutana na mwanaume ni mzuri,
Yaani handsome wa ukweli.
Hapa kijijini?
Ndiyo, tena mzuri, ila inavyoonekana bado hajavunja masharti, maana nimemuongelesha hajanijibu chochote.
Lakini dada, unajua kwamba tumepewa adhabu na mkuu.
Wewe naye acha uoga. Adhabu adhabu, si afadhali hata amekutana na huyo, hata watasaidiana kuvunja masharti tutoke na inani kwenye adhabu.
Ni kweli wadogo zangu, tumepewa kazi ngumu, ila mimi iwe isiwe, nitafanya juu chini, nitafanya lolote, yaani mpaka yule mwanaume avunje masharti aweze kula lile tunda.
Haya basi tuondokeni.
Haya, tuondokeni wadogo zangu.
Taratibu unanivuta.
Wewe tena unagubu eh?
Sasa kama unanivuta nisiseme.
Wadogo zangu,
Ndio dada.
Hamjamaliza tu kufumuana?
Tayari hapa nataka bane.
Ah, baneni basi tuondoke. Tuende kwenye lile tunda.
Sawa.
Naye niache. Tayari.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kubuja na njia panda ana mapenzi ya uganga wanaoganga na baba wanaotoka na mama.
Wadogo zangu, nimechoka kweli.
Ndiyo dada.
Asante, poleni na nyie.
Asante.
Sasa wadogo zangu, lile tunda ambalo nilikuwa nawaambia, lazima utafute mwanaume ufanye naye mapenzi.
Eh. Ah, kwa siku zote unatuambia habari ya miti na matunda, kumbe hamna kitu. Eh.
Naombeni mnisindikize kwa yule mwanaume
Eh, eh.
ili nikaweze kufanya naye mapenzi, ili tuweze kuwa na nguvu, niweze kuwasaidia na nyie wadogo zangu.
Mm.
Sawa, tende.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya
Asante. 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 Maji. Wapi maji? Basi haina shida, mimi napafahamu pale hivi.
Nyie mbona mnapenda kugombana muda wote? Kwa nini? Sasa hapa tunagawana njia. Nyie mnapita hivi, mimi napita hivi. Hapa unapita hapa. Kwa mbele ndo nakuta kisima. Ehe. Eh. Mimi naenda hivi nyumbani. Ehe. Eh. Asanteni. Asante. Bye.
Sogea nipite, nini shida? Kwani nyie mna shida gani? Simuongee. Na wewe usinitolee macho yako makubwa bwana. Funga mdomo. Nini mnataka? Maji. Si hayo huko kwenye kidumu. Hakina. Kwa hiyo mnataka niwape maji? Mkachote. Mimi nawaonyesha tu mahali pa kwenda kupata maji. Umeona pale? Tena na hii barabara. Shikeni hivi muende hapo chini mtakuta sehemu kuna kisima mtachota maji hapo. Umesikia? Na wewe sio unitolee macho makubwa sasa. Nendeni sasa.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile.
Mkuu, tumeona vijana wawili wakiwa wameshika kile kibuyu.
Oh. Safi sana. Kibuyu ni kwa ajili ya ulinzi wa maisha yetu. Wewe nenda kaangalia yule vijana, na kama ikiwezekana uchukue hata kibuyu chenyewe.
Sawa mkuu.
Ni wengine mnaweza mkaenda kuendelea na majukumu yenu.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile.
Naombeni kwa kibuyu.
Kweli yani nimechoka hapa. Yaani sielewi hata kidogo. Njaa inaniuma. Yaani hata mimi sijachoka. Mimi nimechoka hadi nimesikia. Poleni wadogo zangu. Nafanyaje? Tangia asubuhi hivyo hivi tutapata sasa hivi tumepata wangu kama linakoroma. Mbona hii hai hai vipi huko? Sasa hivi vipi? Kuna nini jamani? Jamani. Oh, nini tena? Sielewi.
Pause, pause. Ndio bado tuingie ndani kidogo. Action.
Wewe.
Kama wanacheza.
Mpe mbuyu lake.
Wadogo zangu, niambie kitu. Nyie kaeni na huyu hapa.
Ni chizi.
Kaeni na huyu hapa. Ningoja niende na huyu nikale lile tunda.
We dada.
Basi usichelewe.
Hata msijali, nakuja sasa hivi.
Afanya haraka.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kukuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama
Niambie.
Mkuu, nimefanikiwa kuwaona na kila kibuyu, lakini nimeshindwa kukichukua.
Inapaswa tukipate kile kibuyu mapema sana, na ni mapema zaidi. Nyinyi wote hapa nawaagiza, inabidi tukipate kile kibuyu mapema sana. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Mnaweza kwenda.
Sawa mkuu. Na usimsogelee huyo mtu mwenyewe, angalia nani mnywele huko kichwani kusimama. Jelevu. Bwana mzee vipi? Vipi? Hivi nini?
Tena
kweli Mungu hakunyimi vyote. Katunyima chakula lakini katuletea mchekeshaji.
Yaani hadi njaa imeisha.
Hem, kwanza subiri. Wewe mbaba. Hii na nini? Maskini.
Tamu. Jamani tamu. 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 Tamu hiyo. Acha.
Yaliyoanza yote ya masile. Yaliyoanza yote ya masile. Yaliyoanza yote ya masile. Yaliyoanza yote ya masile. Kukuja na njia panda.
Tamu. Jamani tamu. Utamu. Jamani tamu. Oh. Tamu huku. Tamu.
Dada. We dada. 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 Dada, ina maana hutusikii. We dada. Dada.
Atabakiza dada. Dada.
Tulia. Mimi tayari nishavunja miko. Nishakosea. Hivyo basi siwezi kuongozana na wewe. Sijui umenielewa? Mimi nitabakia hapa. Nielewe basi. Ndugu yangu. Nimeshavunja miko. Nishakosea masharti. Sasa basi ndugu yangu, wewe nenda tu, mimi niache.
Wewe mwenzako nenda, mwenzako kashavunja masharti na kaza toka.
Nisikize ndugu yangu. Mimi sasa hivi niko na nguvu kuliko hata wewe. Hey. Na ndiyo maana sitaki sasa hivi niongozane na wewe, nishavunja miko. Acha mimi nikaanze nikakae kwingine. Sana. Nikuoneshe? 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 Subiri uone sasa. Umeona? Umeona? Yaani sasa hivi nina nguvu mara dufu. Sasa nisikize kitu kimoja ndugu yangu. Shika. Shika hii hapa hii. Nenda. Mimi nitabaki hapa.
We nenda.
Wasalimie. Mimi nishapata tunda.
Wewe nenda.
Nenda ndugu yangu, nenda tu.
Salimie tu.
Nenda. Vipi?
Nishakwambia mimi nishavunja miko. Nikafanya nini huko?
Kaumbuka. Bora hata dada, yani labda hata mwenyewe na nguvu. Sio kwangu. We, uende wapi dada sasa? Wadogo zangu. Mwenyewe kamshaurini yule. Ili naye aweze kula ile tunda. Dada, wewe. Mata. Sasa hapo unaweza kuwa na nguvu miujiza. Ulimuona pale alipofanya? Eti
Cheni.
Hebu tuondoke basi. Yaani sasa hivi jua limekuwa kali, vibungo havipatikani msimu wa mvua au?
Nimechoka.
Tutafuta vibungo sasa tutafanyaje?
Watoto wajinga nyie. Kwa mimi nimejikojolea. Nimejinyea.
Mimi nimefurahi tu kuona wako kuna kitu kinanikeleketa.
Eh. Sawa, sasa huku mnafanyaje jua kali hivi na nyie huku?
Tunatafuta vibungo, si unajua maisha yetu hapa tuna njaa balaa.
Ah. Sawa, sema mimi naenda hapo mbele ila na siku mbili tatu sijamuona dada yenu yuko wapi?
Yaani ndio unamtafuta dada yetu sisi? Hey, sasa hivi dada yetu sisi huyo Nyanzala kwanza kapata henisamu lake huko, henisamu sijui hendisamu
Handsome sema.
Hivyo hivyo kampata huko. Wameshaishiana, wameenda wamekula tunda. Sasa hivi wana nguvu, wanavuta maji kwa mkono.
Ehe, vibongo hivyo.
Sio vibungo. Wewe mbona kichwa chako kigumu kuelewa afu mtu mzima? Wamekula tunda, yani wamefanya mapenzi.
Sawa. Ila nyinyi Mbona nyinyi mnajua mambo ya mapenzi?
tufanyaje?
Sisi tumekwambia tunda. Wanasema utamu, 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 utamu.
Sasa hapa ndo tunalisaka hilo tunda, yani tule na sisi tuwe na minguvu. Nimechoka kula vibungo. Vibungo vyenyewe shida tunatafuta, ona makovi yote haya miba kuchoma choma na vibungo.
Umekwisha. Ehe, basi wadogo zangu. Hebu tisheni hapo. Niendeleeni kuokota vibungo vyenu. Mimi naenda zangu hivi.
Haya, safari njema.
Unaenda kisimani kwani?
Hamna, napeleka umbea huku.
Umbea gani?
Kuna matunda.
Msaliti, Yuda Iskarioti. Ogopa, shuka. Tufuate aliyotuleta.
Mtondoke sie.
Uondoke, sisi tunatafuta nini?
Ah, tuondoke.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kukuja na njia panda ya masile, ana mapenzi ya uganga ya masile, wanaodanga na baba ya masile, wanaotoka na mama ya masile.
Mambo mzima Nakuona uko na rafiki yangu hapa, alifanikiwa kupata maji?
Mzima.
Ah, wapi?
Makubwa. Kumbe unaweza kuongea. Haya, siku zote kutuektia kwamba huwezi kuongea wewe ni bubu ni nini? Naona ulikuwa na masharti ya mganga. Ehe. Hem, toa bwana vidole mdomoni, mwanaume mzima unaweka mikono mdomoni. Ah, na rafiki yako leo yuko wapi? Mbona uko mwenyewe?
Ah, rafiki yangu yule kaenda zake huko, kaenda kutafuta mzigo wake.
Kaenda tena kuchukua vitu vyake. Mimi nimewaelekeza huko muende mkapate maji. Sasa hivi nakuona wewe umerudi hapa uko peke yako. Upo na dada hapa. Mwenzako umemwacha kaenda kufuata mizigo yake. Kulikoni? Naona masharti magumu sana umevunja.
Mmevunja miiko ya watu. Karibu kwenye ulimwengu wetu. Kuzuri huku dunia nyingine.
Kavunja masharti. Na sasa hivi tunaenda huko kuanza maisha yetu.
Naenda huko kuanza maisha yenu nawaona. Karibuni kwenye ulimwengu wetu. Haya bwana. Nendeni.
Si upite.
Sana nyie simpite, kwani lazima mimi nipite?
Njia yenyewe ndogo ndogo hii.
Nenda sasa. Karibu tuungane bwana kwenye ulimwengu wetu. Naona ushavunja miiko ya watu.
Yaani angejua nguvu ambazo sisi tunazo wala singekuwa naongea vile.
Nguvu gani mlizokuwa nazo? Una lolote ushavunja miiko ya watu. Njoo bwana tuungane kwenye ulimwengu wetu.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kubuja na njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama
Mpenzi, mimi nimechoka.
Yaani kutoka hapo tu mpaka hapa tayari ushachoka?
Ndio.
Kwa hiyo tupumzike.
Hapana. Ila baby, kuna kitu nataka nikuambie. Mimi katika utoto wangu nimelelewa na mama. Baba yangu kwa bahati mbaya alifariki akaniacha nikiwa mdogo sana. Ila kwa sasa mama yangu ametekwa na wachawi.
Ametekwa na wachawi?
Ndiyo. Na hivi sasa kwa kuwa wewe una nguvu kubwa sana, nilikuwa naomba unisaidie ili nikaweze kumtafuta mama yangu, kaweze kumuokoa.
Yaani twende tukamchukue mama kwa wachawi.
Ndiyo.
Alafu tuondoke naye tunapokwenda sisi.
Ndiyo.
Sawa. Hilo limekwisha. Ila tunda tamu natakiwa unipe tena lile.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kubuja na njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kubuja na njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama wanaotoka na mama.
Wewe sasa mbona hivyo? Unawaza nini?
Hamna, mbona mimi sina mawazo.
Nimekutafuta sana wewe. Nimeenda pale kwenye ule mti mkubwa. Haupo. Na hapa nilikuwa naenda nyumbani.
Sema nikakumbuka hapa sijaja, ngoja nipite. Na kweli nimekuja nimekukuta.
Mbona mimi nilikuwa nimekaa zangu hapa muda mrefu tu nimekaa hapa. Hata sina habari, napunga upepo.
Sasa kabla sijasahau, si nimekutana na wale wadogo zake Nyanzira wale.
Kwani wewe umekutana na wale watoto ukakaa nao chini kabisa? Watoto wale unajua.
Usinitoe kwenye lengo. Tulia nikwambie mama. Sasa walichoniambia, dadake amekula tunda, amekuwa na nguvu. Nakwambiaje? Akitaka kupaa anapaa.
Hapa kijijini kwetu mtu mwenye nguvu ni mmoja tu, huyo dadake nguvu kazipata wapi?
Si amekula tunda?
Tunda gani? Maana mimi hapo sikuelewi. Yaani kala tunda eti kapata nguvu. Tunda gani hilo apate ale awe na nguvu?
Sema wewe na wewe kali mtoto. Si wamefanya mapenzi bana.
Kafanya mapenzi?
Kafanya mapenzi mwenzangu.
Hapa kijijini kwetu unajua kwamba hawaruhusu kufanya mapenzi, mtu yoyote kushiriki mapenzi mwanamke na mwanaume hairuhusiwi kabisa. Tena wakijulikana.
Wameniambia hivi, huyo mwanaume alikuwa haongei, ila baada ya kufanya mapenzi na dada yao, huyo mwanaume anaongea. Wakitaka kupaa baba, kila wanachotaka kufanya, nakwambia wanaweza wakapaa kutoka kwenye hii sayari wakaenda sayari nyingine nzuri.
Ah, nimekumbuka ni mwanaume fulani hivi nilikuwa nakutana naye, wanaenda mtoni kuchota maji kule kisimani. Yupo na mwenzake, hawaongeaji, ni mabubu kabisa. Cha ajabu juzi nimekutana nao, yupo na wewe Nyanda. Nakwambia yule kaka anaongea sasa hivi. Na wameniambia wanaondoka hapa kijijini, wanaenda zao mjini kuanza maisha.
Nawaza yule si amefanya mapenzi na yule mwanaume ndo amepata nguvu. Sisi akina nani tusimshawishi tufanye naye mapenzi?
Ah, kwa kweli. Twende tukamshawishi na sisi tufanye naye mapenzi tupate nguvu.
Atuwe na nguvu, alafu hii sayari yenyewe kwanza nimeichoka kiukweli.
Lakini sasa sisi tuko wawili, sasa nitakuwa tupate wanaume wawili na yule si yuko mmoja, tunafanyaje?
Ah, acha ujinga, kwani sisi tunamtaka mwanaume, tunataka tufanye mapenzi basi tuondoke hapa.
Tuondoke hapa kijijini. Hilo dili.
Kwa hiyo
Yaani hapa twende tumshawishi, tufanye naye mapenzi tupate nguvu na sisi tuondoke hapa mjini. Unasemaje?
Tutoke kwenye hii sayari bali mimi nimeichoka alafu
Tunaenda tunamshawishi, tunahakikisha mpaka amekubali.
No,
Yameisha.
Wainunguli alonga muchiwe gwe na ule. Wainunguli alonga muchiwe gwe na ule. Kaimfika mwanangu muchiwe gwe na ule. Kamdumula usalu muchiwe gwe na ule. Wainunguli alonga muchiwe gwe na. Wainunguli alonga muchiwe gwe na ule. Kamfika mwanangu muchiwe gwe na ule. Kamdumula usalu muchiwe gwe na ule. Nunguli alonga muchiwe gwe na ule. Wainunguli alonga muchiwe gwe na ule. Kamfika mwanangu muchiwe gwe na ule. Kamdumula usalu muchiwe gwe haya. Wainunguli alonga muchiwe gwe. Wainunguli alonga muchiwe gwe.
Tuangalia mambo.
Habari yako?
Mzuri.
Naomba nikae.
Ah, alizi ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kukaa.
Sawa. Sawa.
Mambo.
Ah, salama. Salama sana tu.
Mbona umekaa tu hapa mwenyewe? Tumeona tuje tukupe kampani.
Ah, sawa.
Basi sikia. Sisi tumekuja hapa tuna jambo letu moja tu tunataka tuongee na wewe. Tulikuwa tunakutafuta huko lakini hatujakuona.
Sikia, mbona unakuwa kama mtoto wakati wewe mtu mzima baba?
Mbona unakuwa hivyo?
Wewe mtu mzima, vitu vingine tunaelewa.
Hebu niacheni kwanza, niacheni kwanza, niacheni kwanza. Haya. Nawasikiliza,
Ni hivi, sisi tumekuja hapa tuna shida yetu ni hiyo moja. Wewe hapa tumesikia umeshakula tunda, una nguvu na una uwezo wa kutoka kwenye hii sayari ya huku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie.
Tulikuwa tunataka yani hivi, yani tufanye na wewe mapenzi ili tuweze kupata na sisi nguvu kama wewe. Tuweze kwenda wote mjini.
We. Hebu tulieni kwanza. Poleni.
Pole ya nini?
Pole nini sasa?
Uzuri tumekukuta hapa hujaondoka, upo.
Sikia sasa nikwambie. Yaani sisi hapa tunataka tuende na wewe mjini. Maana tumechoka kukaa kwenye hichi kifungo hapa kijijini. Yaani tunapitia shida nyingi, si unajua. Sasa wewe mwenzetu umeshafunguliwa kwenye hichi kifungo, basi tusaidie na sisi.
Wewe mwenyewe si unaona umeongea sasa hivi una uwezo wa kuimba nyimbo zenu za kilugha chenu. Sasa sisi yani tunakuahidi akia nani hivi? Yaani ukishatusaidia. Yaani ni mara moja. Si unajua tena si
Sasa unaenda wapi?
Najiweka vizuri koki.
Unajiweka vizuri nini?
sawa sawa.
Nisikilizeni sasa. Kwanza poleni.
Asante, tunashukuru.
Pili, ongereni
Asante.
Asante.
kwa kuwa mnataka mwende mjini.
Asante.
Unaonekana una roho nzuri wewe.
Sana.
Tunataka tuende mjini.
Tatu, haiwezekani kwa kuwa mmechelewa.
Tumechelewa wapi wakati tumekukuta? Mbona unakuwa hivyo unazunguka zunguka? Acha hizo mambo. Sisi tumekukuta hapa kabla hujaondoka.
Tayari yupo ambaye kashakula tunda na kashafanya utamu. Kwa hiyo hapa mimi nimekaa namsubiri yeye.
Sikia, sisi tunajua kama yupo. Alafu sisi pia hatuna shida na wewe. Yaani kusema tunataka uwe mume wetu. Hamna. Huyo wewe endelea naye, sisi si mara moja tu tukishatoka kwenye hii adhabu unapita hivi na sisi tunapita hivi.
Sikia, sisi tunachotaka nini? Na sisi tuwe tuna nguvu ya kupaa ile huyu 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 tunatokea mjini. Yaani wote tuwe wa mjini, tusaidie kwa hilo, kwa leo tusaidie.
Si mara moja tu, dakika 5 si 2, si unaelewa?
Twende basi, twende.
Niacheni. Mtanikondesha ni. Sikilizeni sasa, ngombeni kitu kimoja. Sawa? Naombeni muondoke. Kwa sababu mpenzi wangu akija hapa itakuwa balaa lingine.
We vipi wewe, mbona unazingua? Wewe hata nguvu zenyewe huna.
Mpenzi mpenzi, kila saa mpenzi huyo mpenzi mpenzi kitu gani? Mtu tunabebishwa, tunakubebisha, tumeshafanya kila kitu alafu bado hutaki. Kama tunaenda ukatupe hilo tunda na sisi twende wote mjini, twende. Mpenzi wako si anakuja, si hatumtaki.
Umesema mimi nguvu sina eh?
Huna, umeweka tu mimacho mikubwa hapa kama mjusi.
Basi subiri.
Kwanza unanuka, toka hapa.
Subiri nikuonesheni.
Tuonyeshe nini wewe unanitaajabu nini?
Hata mvua inyeshe vipi ardhi haiwezi kuyayuka. Subiri nikuonesheni kitu kimoja sasa.
Vipi mpenzi?
Mpenzi wangu, kuna wanawake wawili rafiki zako walikuwa wanalazimisha nifanye nao mapenzi.
Be. Walikuwa wanakulazimisha?
Hey, ila nimewakimbia.
Vipi mpenzi, mbona sikuelewi?
Mpenzi, kuna mvua inataka kunyesha. Hivi inabidi tuondoke hapa.
Sawa.
Mama yako yuko mbali na hapa.
Wewe umejuaje?
Wako hapa.
Basi twende tukawaokoe.
Itakuwa twende. Lakini sio kawaida. Maana kunaonekana ni kuzito pale. Itabidi twende kwa njia yetu wenyewe. Na mvua ikitusindikiza. Sawa?
Ni sawa.
Maria, ona kule. Kuna mtu anakuja kutusaidia. Tunaomba msaada. Tunaomba utusaidie. Tunaomba msaada kaka. Naona mvua hii. Huyo mdogo wangu. Mfungulie mdogo wangu. Tunaomba msaada, tuonee huruma, tuko wenyewe huko porini. Hamna mtu yoyote. Nipo mimi hapa na mdogo wangu. Tufungulie. Tusaidie kaka yangu. Tunaomba utusaidie kaka.
Mimi nimechoka hiyo.
Wewe hujachoka kama mimi.
Yaani mimi kinachonikera ni hivi. Kuwatafuta tunawatafuta tunawapata. Kwa nini hatufanikiwi jambo letu kama lile sasa lina mdomo wake pale?
Sasa sikiliza rafiki yangu. Sasa hivi mimi nimekuja na plani. Si unajua ule msitu wa Kagera? Kuna majani fulani ambayo ukimwekea tu kwenye maji anasizi, tunafanya hivi. Sasa yule kwa sababu tabia zake za kuja kutuombaomba maji, tunayaweka kwenye maji, tunayasaga vizuri, tunachanganya kwenye maji. Akituomba maji tunamwekea kwenye lile kibuyu lake.
Sikia nikwambie. Haina hata haja ya kumwekea kwenye maji. Si pale tumeondoka alikuwa ametununia.
Mm.
Dawa ni moja, tunamnusisha yule. Tunaenda tunajifanya tumeenda kumuomba msamaha. Na pale tulimtisha wakati nilikuwa sijui hata cha kufanya. Bora tumekuja na hiyo mbinu.
Bora. Yaani tukimaliza hapo tunaenda kumwekea kwenye lile kopo lake ile dumu.
Hamna. Hii tunamnusisha yule.
Wewe ile itakuwa plani nzuri sana kuliko ni ile kopo. Tunaisaga vizuri, tunasaga tunakambia kwenye maji. Akituomba maji tunamiminia kwenye ile dumu lake. Unaonaje?
Ah, mimi sijakubaliana na wewe. Ni kumnusisha. Wewe mbona unajipa kazi vijitu lenyewe lile linasumbua bana. Wewe kubaliana na mimi.
Kwanza mdomo mbaya. Unacheka nini sasa? Kwani si ukweli?
Ila wanawake sisi tuna shida. Yaani ile tunamdanganya hii ni ya upendo tunamwekea hivi.
Ehe, upendo. Yaani tunamwambia tunampenda, tumekuja kumwomba msamaha kwa yale tuliyomkosea.
Kumbe ajue akili zetu. Hebu tuondoke.
Ajui, twende zetu.
Twende haraka kabla hajaondoka kule.
Twende.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyima singizi, wanakuita chizi, eti kisa ume
Mama,
Usishike. Msimguse yoyote hapo. Sawa?
Mama, haujaumia?
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge.
Chidudulu! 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 Wameenda wapi hawa? Nani kawafungua? Na wahitaji watu hawa mara moja. Nendeni mara moja, na wahitaji watu hawa. Ni muhimu sana. Mnaweza mkaenda.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyima.
Habari yako? Tena kusikitikia sana. Unajua wapi sasa hivi rafiki yako alipo? Hebu mwambie sasa hivi rafiki yake alipo.
Hivi nalo ni kauli. Hivi niambie, rafiki yako amekula tunda sasa hivi anaongea. Wewe hutaki kuongea? Unataka kuongea? Hii vipi na mdomo wake?
Kajifanya nang'ang'ania masharti ya kijiji. Sikiliza nikwambie, acha ujinga, twende zetu mjini. Sasa hivi. Mbona
Sikia nikwambie kitu. Ukila tunda utaweza kuongea, huo mdomo hautakuwa hivi, utakuwa sawa.
Basi sikia nikwambie, yaani sasa hivi tunatakiwa tufanye mapenzi sisi na wewe ili tuende mjini. Mwenzako sasa hivi ameshaenda mjini, yaani anaongelea mjini na anaweza kupaa kwenda sehemu yoyote na ana nguvu nyingi sana. Sikia nikwambie, hebu acha hizo basi.
Ukifanya mapenzi na sisi unakuwa na nguvu.
Usinifanyie hivyo.
Hapo hauna nguvu. Ukifanya mapenzi ndio unakuwa na nguvu. Hivi vipi hili? Ah,
Kwani una shida gani wewe?
achana nalo kazi.
Twende mjini kule.
Kia mwache. Sisi tuna nguvu kidogo. Ukifanya mapenzi utakuwa na nguvu nyingi, utakuwa kama malkia. Wewe utaki na mdomo lako. Wakati ukifanya mapenzi mdomo lako hilo litakaa sawa. Lione.
Wewe nakwambia utaona. Unamuelewa huyu?
Ah, unajifanya mjanja. Wewe unajikuta mjanja. Baki na mdomo lako hilo.
Kuna kitu kituzungumze.
Ni sawa. Mama,
Be.
Tusubiri hapa, tunakuja dakika moja.
Sawa mwanangu, mwende, lakini mimi naogopa wale wachawi, msije mkachelewa tena wasije wakaja kunikamata.
Sawa mama, usijali.
Sawa mwanangu, nendeni.
Chududulu! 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 Kuna wenzenu nimewaagiza. Kuna mateka wawili wametoroka. Nimewatuma Zilo na Madenge wakawafuatilie.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kukuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama
Sasa huko dada Nyanzala alikutana na huyo mwanaume akasema anamshawishi na sisi atatufanyaje, atatusaidia. Kumshawishi yule mwanaume kakubali, kukubali wakala tunda. Kula tunda, tunaambia dada Nyanzala, vipi sisi twende na wewe? Akasemaje? Oh, nyie mtafuteni mwanaume mwingine mkale naye tunda. Sisi ndio tumekaa sasa hivi. Sasa hivi yeye kaondoka zake wapi? Mjini. Dada Nyanzala sasa hivi ana roho mbaya.
Na alisema anatusaidia na sisi tunashangaa sisi katuacha porini. Tunachoma na mimba eka.
Hatujui hata tunafanya nini. Na huyo rafiki yake huyo mume wa dada Nyanzala huyo ana rafiki yake. Rafiki yake naye ndo kabaki. Huyo bado.
Rafiki yake
bado hajavunja masharti.
Yule refu refu lenye mwenyewe kaje lazima.
Huyo huyo.
Sasa lile lile litatuokoa hapa. Au mnasemaje? Eh? Huyo aliobaki huyo halali yetu. Nyie mlivyokuwa warembo hivyo wanangu. Eh? Mlivyokuwa warembo. Hata huyo Nyanzala haingii
Kabisa mama, sisi tena.
Sasa ile maana ile ya kutoga mdomo. Lile hata alipingi tena. Akikuangalia wewe cheupe, akiangalia huku cheusi. Huyo nendeni mkamshawishi.
Ila mama unamjua vizuri. Mkali mkali
mbele ya hilo tunda.
Kwa kweli kweli anaweza akanini akakubali.
Aya. Ila kweli labda anaweza akakubali.
Sio semeni atakubali.
Atakubali.
Sasa gonga. Nyinyi hapa muende mkamshawishi, huyu anaongelea huku, huyu anaongelea huku. Jitu lile limekaa mbili. Akishakubali tu na sisi
mjini
tutakaa hapa mpaka lini?
Kama
Yule mwenzangu sasa ndio mwanae ndio kashaondoka, hata kuniambia dada tuende, kaniambia utajua wewe na watoto wako. Kwa hiyo na nyinyi mmekuja kazi kwenu, nawapa uhuru.
Mambo ya kwenda kula tena tunaenda.
Yaani msichelewe, nendeni na wasubiria hapa.
Mama kwa.
Nendeni. Nawapa baraka zote.
Jamani, kesho ni siku ya kutoa kafara. Hapa inabidi tumuite Nyangaule aende akatuangalizie wale mateka. Hawalete ili tule nyama. Nyangaule! Nyangaule! Nyangaule nakuita Nyangaule! Nyangaule, nakutuma. Nenda kafuata wale mateka. Tuje kuwala nyama.
Sawa mkuu.
Nenda. Nenda.
Sawa mkuu.
Nenda. Jamani, kesho tunakula nyama. Kesho tunakula nyama. Nyama. Nyama, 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 nyama.
Nisikilize. Nimeshindwa kuongea pale mbele ya mama. Ila kiukweli bwana, tangu ulivyonipa tunda, tunda ni tamu sana. Kwa hiyo nataka unipe tena.
Ni sawa. Lakini haya maeneo sio rafiki sana. Tuwe tukatafute sehemu hapo mbele.
Mbele wapi bwana? Hapa hapa bwana.
Mpenzi wangu. Twende hapo mbele.
Basi sawa kicha. Unajua mama tumemwacha peke yake pale.
Dokwe. Nokwe. Dokwe. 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 Dokwe.
Mkuu.
Dokwe.
Wale mateka kule hawapo.
Unasemaje?
Wale mateka kule hawapo.
Wewe umewafungulia, wewe ni mzembe. Wachawi wasije kufeli. Wewe mchawi gani mzembe namna hiyo? Sasa nakupa adhabu.
Nyanyuka. Sasa nimekupiga na kidole cha kati, bado kidole kingine.
We, nani asiyejua kufa?
Amekimbia. Nitawatuma nyinyi. Mwende mkamtafute mumlete hapa tumle nyama yeye. Tunatakiwa tumle nyama yeye. Msifanye uzembe.
Yaani hapa. Unajisikia sikia sikia sikia.
Unajisikiaje?
Tunda. Tunda tamu lile.
Wewe ulienjoy?
Sio enjoy, mimi naenda kunipe tena.
Hapana.
Kama hutaki basi mimi nafuata rafiki yangu.